Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kwa jina naitwa Sheikh Shariff Saidi John. Kama ulibahatika kuwa hai mnamo miaka 90, basi hili jina linaweza likawa lisiwe geni kwako. Hii kazi ya dawa nimekuwa nikifanya tangia miaka ya 90. Biography na historia nzima unaweza ukaipata katika hii TV yetu ya Albayan Online TV au katika channel yangu binafsi ya Shariff Saidi John. Utakutana na biography nzima pale. Kinachonileta kwenu ni kitu kimoja katika siku hii ya leo, na naomba utege sikio ufuatane nami bega kwa bega katika hizi season ama series nzima za matukio ninayokutana nayo katika harakati ya tiba. Kazi ya dawa nimekuwa nikifanya tangu nina umri wa miaka 3, walillahi alhamdu, mpaka leo nimekuwa mtu mzima. Na lakini pia kazi ya tiba na dua nimekuwa nikifanya kwa kipindi hicho chote, kuwatibia watu wenye mashaitani waliorogwa na kadhalika na kadhalika. Ninayokutana nayo, my experience ya kile ninachokutana nacho katika harakati za kutibia watu. Wanakuja watu ambao wengine ni wachawi kabisa, nakwambia mimi ni mchawi, nishafanya hivi, nishakula nyama za watu. Mwingine anakuja ni mtoto mdogo, analetwa pale, anatumikishwa kazi za kichawi usiku bila yeye mwenyewe kujua. Vinakuja viumbe ambao wengine mnaweza mkaona ni binadamu, lakini anapoingia ofisini mwangu mimi sio binadamu. Kimaumbile unaona ni binadamu, lakini kiuhalisia sio binadamu. Anakuja na nini? Anakuja kufanya nini? Hawa wachawi wanaokuja, wengine wanakuja kujaribu, sio kutafuta tiba, wanakuja kujaribu. Tunajihami nao vipi? Nini tufanye? Kuna matukio ambayo light kama utayasikia basi unaweza ukaona kama unatazama movie, lakini huo ndio ukweli wa yale tunayokutana nayo katika harakati nzima ya kuwatibia watu na kuwasaidia watu ili waweze kupata nafuu, waweze kupata salama katika maisha yao. Fuatana nami katika hizi season nzima tukiwa tukielezea matukio mbalimbali muhimu ambayo yanaweza hata yakatufumbua sisi baadhi yetu masikio ya namna gani tuweze kuishi katika mitaa yetu, namna gani tuweze kuishi katika majumba yetu, namna gani tunaweza tukawa na uangalizi mzuri wa hawa watoto wetu tunaoishi nao katika majumba yetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.